Hizi ndo njia tano za kupika viazi Ramadhan hii na ni rahisi sana, pia ni tamu sana kupika. Na kwa kuanza, tutaanza kwa kutengeneza crispy potato rings. Utahitaji viazi, mimi nimetumia viwili vilivyochemshwa mpaka kuiva kulainika, utaviponda, kisha utahitaji sufuria yako, utaweka vijiko viwili vya siagi au mafuta ya kawaida, kisha utaongeza kitunguu saumu kiasi kidogo na utaweka pilipili kama utapenda, ila kama hutopenda sio lazima. Utakaanga kwa muda kiasi, kisha utaongeza chumvi kiasi pamoja na maji kama nusu kikombe hivi, na utachemsha kwa muda kiasi. Akishachemka utaongeza unga wa suji ama unga wa semolina nusu kikombe, na utapika mchanganyiko wako mpaka uive. Na ukishaiva utaenda kuongeza viazi vyako ulivyoviponda na utaendelea kupika kwa uzuri mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri. Na ukishakuwa tayari basi utaenda kuongeza giligiliani kama utapenda, na kisha utaendelea kuchanganya kama hivyo, na utaongeza cornflour vijiko vitatu vya chakula. Jamani, cornflour ama cornstarch watu wengi bado hawajui ni nini. Ni kila siku nasema ni wanga, yani unga wa wanga unapatikana madukani. Baada ya hapo basi utaenda kusukuma donge lako kama hivyo unavyoona, na utakata kama hivyo inavyoonekana kwenye video. Na ukiona mchanganyiko wako unakuwa yani hauwezi kusukumika kirahisi, basi ujue una shida, ongeza cornflour mpaka uone umekaa vizuri kabisa. Na wakati pia wa kunyanyua ni kama hivyo, ukiona hazinyanyuki ama zinakatika, basi jua cornflour haijatosha, ongeza mpaka mchanganyiko wako ukae vizuri. Na hivyo ndo zinafanana, utaenda kuzichoma. Hakikisha zikishaanza kufura kiasi fulani hivi, uzigeuze mara kwa mara, na uhakikishe huzipiki kwa muda mrefu sana, sababu yaani usipike kwa moto mkali sana, kwa sababu zitakuwa zinapasuka. Na kama hivyo unavyoona, endelea kuzigeuza vizuri kwa wakati, na zinatakiwa kufanana kama hivyo, yaani zinatakiwa kufura kama hivyo unavyoona. Zisipofura basi ujue mchanganyiko wako una shida, waweza kula na kachumbari, waweza kula na chochote ulichonacho. Ya pili ni cutlets. Ni cutlets za nyama. Utahitaji nyama ya kusaga kiasi ulichonacho wewe mwenyewe. Utaongeza mtindi vijiko viwili ama yogurt, kisha utaongeza pilipili kama utapenda, na utaongeza nyanya moja ndogo pamoja na kitunguu kimoja kikubwa. Utaongeza chumvi na utaongeza kiungo chochote unachopenda. Mimi leo nitatumia uzile wa unga. Kwa utaweka kiasi fulani kidogo na utachanganya mchanganyiko wako vizuri. Ukishachanganyika vizuri, basi utaufunika na uache kwa dakika 30 hivi ili iweze kukolea huku ukichemsha viazi vyako. Baada ya hapo utahitaji sufuria jikoni, utaweka mafuta na utaongeza kitunguu saumu kiasi, kisha utaweka nyama yako ile iliyokuwa ikikolea viungo na utaipika kwa muda mpaka nyama yako iive vizuri na maji yote yakauke kama hivyo unavyoona, na nyama yako itakuwa tayari. Basi utaiacha ipoe. Huku basi utachukua viazi vyako ulivyovichemsha na utaanza kuvigrate kama hivyo unavyoona, kisha utaongeza viungo vyovyote unavyopenda. Mimi nitaweka pilipili mtama pamoja na chumvi kiasi na nitachanganya kama hivyo unavyoona. Baada ya kuchanganya, utachukua kama hivyo inavyoonekana kwenye video na utatengeneza donge kama hivyo, utalisawazisha kama hivyo, kisha utaweka nyama yako kiasi unachopenda wewe ama size unaopenda wewe kulingana na mahitaji yako, na kisha utafunika kama hivyo inavyoonekana. Hakikisha unafunika vizuri ili nyama yako isivuje. Na utafanya hivyo kwa viazi vyako vyote vilivyopo, na ukishamaliza basi utaviweka pembeni, na baada ya hapo utakuwa umeandaa mchanganyiko wako wa yai. Kama hivyo ni yai zima umelipiga, na hapa una mikate mikavu. Kama hujui jinsi ya kutengeneza mkate mkavu, utachukua mkate wako utaugrate na kisha utaupika kiasi kwenye jiko. Na kama hivyo unapoona basi zipo tayari kabisa, utaenda kukaanga cutlets zako, na kama hivyo zinavyoonekana zipo tayari. Unaweza kula na pilipili kama hivyo inavyoonekana, unaweza kula na tomato, unaweza kula na chutney, unaweza kula na chochote, na hivyo ndo zinafanana. Njia ya tatu ni kutengeneza bajia za viazi, ambapo utahitaji viazi vikubwa, ukipata ni vizuri zaidi. Kwa hiyo utavikata kama hivyo inavyoonekana hapo. Unaweza pia ukatumia slicer, ile mashine ya crisps, na ukakata size kama hiyo inayoonekana hapo. Kisha utahitaji unga wa dengu kikombe kimoja, na utaongeza vijiko viwili vya cornflour ama cornstarch, na utaongeza chumvi kiasi unachopenda wewe, pamoja na robo kijiko cha chai cha baking soda na pilipili pia kama utapenda, pamoja na giligiliani kama uko nazo. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako kama hivyo inavyoonekana hapo. Kisha utaongeza binzari ya manjano kiasi kidogo pamoja na maji, na mchanganyiko wako utauchanganya kama hivyo inavyoonekana. Hakikisha unakuwa mzito, sio mwepesi sana, na kisha utaenda kuchoma bajia zako kama hivyo unavyoona. Ni rahisi sana kuchoma bajia hizi na ni tamu sana, ni tamu kuliko unavyoweza kufikiria wewe, japokuwa zinatengenezwa kwa urahisi sana. Na hivyo ndio zinafanana, waweza kuenjoy na chochote ulichonacho Ramadhani hii. Na Njia ya nne ni kutengeneza kachori hizi, naita kachori za kishua. Na ngoja nikuonyeshe jinsi zinavyotengenezwa. Utahitaji viazi kama vitano hivi vikubwa, utavichemsha kisha utavimenya kama hivyo inavyoonekana, na baada ya hapo utaenda uvigrate kama hivyo inavyoonekana hapo, kisha vitakuwa tayari kama hivyo. Utamishia kwenye bakuli yako na utaenda kuongeza mboga mboga zozote unazozipenda wewe kama hivyo inavyoonekana hapo. Kisha utaongeza corn flour ama cornstarch vijiko 5. Kwa viazi vitano vikubwa kwa vijiko 5 vya corn flour. Utachanganya mchanganyiko wako kama hivyo, kisha utaenda kuzungusha viduara kama hivyo unavyozungusha viduara vya kachori, na hapo zitakuwa zipo tayari kabisa. Utaenda moja kwa moja kuzichoma kachori zako hizi za kishua, na kama hivyo inavyoonekana, mafuta yako sio ya moto sana, yawe ya kawaida, na hakikisha mafuta yakiwa usipike kwa muda mrefu sana, sababu zikikaa muda mrefu jikoni zitaanza kulipuka, yani zitatoboka kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo utazipika kwa muda kiasi na utazitoa, na hivyo ndo zinafanana. Hakikisha unatumia moto mdogo mdogo pia, na juu ni ngumu kama hivyo unavyoona, alafu ndani ni laini sana. Yani hii kitu ni tamu sana mashallah. Naomba kila mtu ajaribu kupika. Na njia ya tano ni kachori za Kiswahili, ni kachori za kawaida. Ambazo ni hizo, kila mtu anajua kutengeneza. Utakata viazi ama unaweza ukachemsha viazi hivyo hivyo. Ukivikata size moja ni vizuri zaidi, maana vyote vitaiva kwa wakati mmoja. Mimi nitaongeza pilipili kiasi kidogo kama hiyo unayoiona hapo, pamoja na vitunguu saumu, lakini sio lazima kama upendi. Kisha nitaongeza chumvi, na baada ya kuongeza chumvi nitaongeza maji na nitaenda kuchemsha viazi vyangu. Na kama hivyo unavyoona, basi viazi vyangu vishachemka, nitatoa pilipili na kisha hivyo ndo vinatakiwa kuonekana, viwe vimeiva vimelainika kabisa. Kisha nitaongeza chumvi kiasi kidogo kama chumvi haijatosha. Nitaongeza limao kama hivyo unavyoona. Limao ni ya msingi sana, lazima uweke limao kwenye kachori. Kisha utachanganya viazi vyako kama hivyo. Hakikisha unaviponda viazi vyako mpaka viwe kama vinavutika fulani hivi, yani viwe vizuri, yani vilaini vizuri, vinavutika, yani vimekaa vizuri, ndo kachori zako zitakuwa nzuri. La sivyo kachori zako zitakuwa zimeganda ndani, yani kama hivyo unavyoona. Utazizungusha hivyo viduara duara kama hivyo unavyoona, na zitakuwa tayari kabisa, na utaziweka kando kwa muda kiasi, huku ukiandaa mchanganyiko wako. Ni unga, chumvi pamoja na binzari ya manjano kama utakuwa nayo. Kama huna waweza pia kuweka rangi ya manjano ya kawaida, na utaweka maji, kisha pia utaongeza kijiko kimoja cha corn flour. Hii itasaidia kachori zako kuwa ngumu ngumu kiasi kwa nje, kwa zitakuwa kama crunch, lakini sio lazima. Kama huna unaweza achana na hiyo corn flour na ukachanganya mchanganyiko wako kama hivyo. Kisha utachukua kachori zako uziweke ndani ya mchanganyiko wako, ama unaweza ukachukua moja moja unaweka kwenye mchanganyiko huku unaweka kwenye mafuta, sio mbaya, lakini hii inaokoa muda. Ziweke zote kwenye mchanganyiko wako, kisha uanze kuzichoma kama hivyo. Hatuhitaji kuchoma kwa muda mrefu sana sababu tayari viazi vyetu vilishaiva. Tunachoma tu hii unga wa juu uive na pia iweze kuwa na ngozi nzuri ya juu iliyokauka vizuri. Na kachori zetu kama hivyo unavyoona zipo tayari kabisa. Waweza kuenjoy na chutney na tomato na pilipili na chochote. Kama unapenda video hii usisahau ku like, na hizi ndio njia tano za kupika viazi Ramadhan hii.